Habari yako kaka?
Salama.
Nikumbushe jina, wewe ni hata ni baba.
Naitwa Benson.
Benson. Benson, karibu sana.
Asante.
Nimekuelewa sana swali lako kwamba wewe unaweza ukafuata Uislamu lakini sehemu unaokaa ukose labda mwalimu ama mtu akukuongoza, sio?
Ndio, ndio.
Kwanza katika Uislamu ni dini ya kusoma.
Ndio.
Ufunuo wa kwanza ulioshuka katika Qur'ani ni wa kuwalazimisha Waislamu na mtumwa wa Uislamu asome, si akuje tu kufuata.
Sawa. Ndio.
Imamu anayeswalisha hapa na mimi ambao kwamba naswali nyuma yake tuko sawa katika kuswali.
Haya.
Yeye hanifikishi sala yangu bila mimi kujua hiyo swala.
Ndio.
Yeye anachosoma pia mimi anajua anasoma nini yeye.
Sawa.
Najua akirukua anafanya nini, akisujudu.
Eh.
Ndio maana yeye akikosekana pia mimi naingia.
Sawa.
Akikosea anarekebishwa.
Okay.
Watu wanazungumza kabisa nyuma yake, wanaambia imamu hapo hivyo ni hivi na hivi, sio hivyo. Na katika kisomo. Kwa hivyo wewe utasoma, ukishasoma kujua, utaenda utafanya ibada yako popote.
Ndio.
Tunaambiwa ardhi yote ni ya Mwenyezi Mungu, yote.
Sawa.
Uko sehemu ya Kibwezi, uko sehemu ya Mtito Andei, uko sehemu ya wapi, so yote mpaka Mombasa, uko upande wa Afrika, Somalia, Muislamu mali yote anaweza abudu Mungu maadamu tu amesoma.
Haya. Haya.
Na kusoma dini utasomeshwa kwa sababu walimu ni wengi. Wewe tu ndio utaamua muda wangu wa kusoma, acha nisome kwa hii mwezi tatu, acha nisome, utajua hakuna mambo magumu katika Uislamu, kwa sababu ni swala, namna ya kuishi na wazazi wako, namna ya kuishi na familia yako, ili usiudhi jirani yako, hivyo tu.
Ndio. Sawa.
Uislamu mambo yake rahisi sana. Sikiza maneno Qur'ani sura 22 aya 78.
22:78, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Tembea vizuri.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Ehe.
Aya yake ya 78 inasema hivi: ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu inavyostahiki kupiganiwa.
Iseme kama kwa nini
Yeye amekuchagueni umma ulio bora,
muwe Mwenyezi Mungu kwanza ametuchagua tuwe umma ulio bora, ni watu wazuri, watu walio bora, twende wala
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mwenyezi Mungu hajaweka mambo mazito katika dini.
Nayo
Mambo ngoja, mambo mepesi sana. Kama wewe ni msafiri, swala inasaliwa nne, unaambiwa uswali mbili. Kama wewe ni mtu mzima hauwezi ukafunga, labda uko mgonjwa, unaambiwa usifunge, ngojea mpaka upone. Kama ni mwanamke ako na mimba hawezi akavumilia njaa, anaambiwa pia asifunge. Kama amezaa ananyonyesha, anaambiwa anahofia mtoto wake, usifunge, utafunga siku nyingine. Hakuna mambo mazito ati lazima ufanye, lazima uende, hiyo hakuna. Mambo ni mepesi, yanaendana na mwanadamu alivyoumbwa. Shuka vitu.
inasema nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
sio mila ya mtu yoyote, haijachagua ikachukua kwa mila ya Waarabu, kwa mila ya fulani, kwa mila ya Waisraeli. Hapana, ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Yale Ibrahimu aliyofanya ndiyo mila ya Uislamu. Madamu Ibrahimu alioa, alikuwa na mke wa kwanza, mke wa pili na mke wa tatu, Waislamu wanaruhusiwa kwa sababu ndio mila ya manabii. Ibrahimu alienda Ija akafanya ibada, sisi pia tunaruhusiwa kwenda Ija kufanya ibada. Ibrahimu alisujudu, sisi pia tunasujudu. Ibrahimu alikuwa anaitwa Ibrahimu na sio Abrahamu. Waislamu wote tunaita watoto wetu Ibrahimu kama yeye. Shuka vitu.
Inasema yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo hilo, ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishahidi juu yenu
Yeye Mwenyezi Mungu wapi na wapi mumefanya yeye? Kwa nini? Mtume kwanza awe ni shahidi juu yetu kwa kutufikishia ujumbe,
na nyinyi muwe shahidi juu ya watu wote.
basi na sisi tuwe mashahidi kwa watu wote kwamba tumewafikishia, na hiyo ndio jukumu letu basi. Kwa hivyo mpe mic, nadhani amenielewa hapo.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Naam.
Sasa la maana ni kwamba nitaweza kuingia kwa kilasi ndio nisome nielewe.
Kabisa. Yaani wewe ukisilimu kwanza, kabla ya kuimplement kuna kusoma.
Sawa.
Unasilimu, unasoma, alafu ndo unatenda.
Ndio. Okay.
Ndio hivyo Uislamu.
Sawa.
Kwa hivyo ukiwa tayari anytime karibu.
Sawa, nimeridhika.
Usijizuie zuie, sawa eh?
Sawa, nimeridhika.
Na saa hii uko tayari?
Ah, bado.
Bado eh? Sawa mzee. Ndio hivyo, sikiza tu lakini uko na ruhusa ya kusikiza. Mpatie ukaka mwingine pia nimsalimie. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Isaac.
Isaac, karibu sana Isaac, mtoto mmoja wa Ibrahimu.
Ya.
Haya Isaac, una swali gani ya kutuuliza Isaac leo kabla sijakuuliza dhehebu lako?
Swali.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka tu kusema ya kwamba sisi ni Wakristo na Tunamfuata Yesu kwa sababu tunajua ni mwana wa Mungu.
Ati nini?
Yesu tunamwamini ni mwana wa Mungu na tunamfuata.
Wewe wacha bana. Yesu mwingine ama ule mmoja tu mwana wa Mariamu?
Yesu
Mwana wa Mariamu ama ule mzungu ambaye amepigwa picha siku hizi anaonekana?
mwana wa Mariamu.
Unajua kuna huyu mzungu Yesu si picha yake tujiona, lakini si mko na mwingine. Sasa unasemea huyu ama ule wa Nazareti?
Huyu wa Nazareti, huyu mwenye amezaliwa kwa Biblia.
Huyu mmoja ni mwana wa Mariamu ama ni mwana wa Mungu?
Yeah, mwana wa Mungu.
Sio Mariamu.
Ni mwana wa Mungu.
3:6 Mariko, sikiza Biblia inasemaje.
3:6 Marko.
Ndio mimi nakwambia huyu wako inawezekana huyu ni ule wa wazungu huyu. Huyu nishashuku. Lakini wacha tuone huyo wa Nazareti ni mwana wa nani?
Haya. 3:6 kitabu ni cha Marko 6:3.
6:3 6:3 changamka. Naam.
Haya, andiko linasema hivi: huyu siye yule seremala mwana wa Mariam?
Huyu Yesu ni nani? Huyu mwana nani? Mpe.
Anahakikisha.
Wacha hakikishe kabisa. Ule Yesu sisi tunamwamini alikuwa ni fundi wa mbao, anapiga randa. Ni huyo huyo ama ni mwingine?
Ni huyo lakini alitabiri mwana wa Mungu
Anaambiwa ni mwana wa nani? Na hapo Biblia inasema ni mwana wa nani?
wa kuzaliwa wa Miriam.
Wewe na Biblia nani kweli?
Ni Biblia.
Biblia inasema mtoto Mariamu ni Yesu ni mtoto wa nani?
Lakini ilikuwa imetabiria ya kwamba atazaliwa na Mariamu.
Kwa hivyo Biblia ilikosea, haikujua utabiri. Wewe sasa ni mwana wa nani? Baba yako na mama yako, si ndio?
Yeah.
Baba yako na mama yako wamekuzaa kwa ujuzi wao ama kwa uwezo wa Mungu?
Kwa uwezo wa Mungu.
Asante sana. Uwezo wa Mungu ambao umetumika mpaka wewe umezaliwa, imekufanya uwe mtoto wa Mungu ama mtoto wa wazazi wako?
Imenifanya niwe mtoto wa Mungu
Na nani tena?
na wazazi wangu.
Kwa ID mbona usiandike jina yako alafu Mungu? Kama wewe ni mtoto wa Mungu kweli.
Lakini Yesu alikuwa ametabiriwa kitambo hata na manabii, hata Musa.
Amewahi simama siku moja akasema mimi jamani ndio mtoto wa Mungu. Wale hawajui sikizeni. Uko na hiyo andiko hata moja tu.
Nani Yesu?
Kwa sababu ni kama unamzuia Mariamu mtoto wake. Biblia inasema mtoto ni wa Mariamu. Mariamu ndo alibeba mimba. Mariamu ndo aliyozaa. Alafu bado
Yeah, na mwana amesema mara mingi sana ya kwamba yeye ni mwana wa ni mtoto wa Mungu.
Nipe hiyo moja tu. Nipe hiyo moja kwa sababu mimi niko na nyingine ambayo anasema mimi si mtoto wa Mungu.
Wacha nikutafutie kidogo tu.
Haya, endelea kutafuta, mpe huyo mwingine. Narudi kwako saa hizi.
Haya, hebu tupishane kidogo, huyo akigoogle.
Mpe huyo mwingine ana neno.
Ingia hapa kaka mwenye viatu vya dukani. Ehe, pishe kidogo. Tuanduthi huyu.
Huyo.
Haya.
Haya, twende spidi ndogo ndogo, siende spidi ya nduthi. Habari yako?
Salama sana.
Vipi hali?
Usalama kabisa.
Mimi nilifikiria umesilimu kitambo.
Ai, mimi nikiwa maiti.
Ah, kumbe wewe bado. Chunga usiwe kama mbambaramba, utaanza kupanda hizi building hapa. Kama si huko ndo unakatalia.
Haiwezekani. Eh?
Chunga usianze kupanda hii nyumba.
Nini?
Karibu sana.
Niko salama kabisa.
Kwa Mungu yote yanawezekana, hata kama kwako unaona haiwezekani. Sisi tunaamini akitaka atakuongoza.
Ah, huyu sio mwenye anaweza niingiza hapa hawezi kuwa mwenye ameumba watu. Unless yawe fake.
Hapana, sio hivyo, kwa sababu hata kwa Yesu kuna watu walikuwa wanampinga na ni familia yake, watu wenye wanaishi na yeye.
Twende swali.
Haya, uliza swali.
Mwalimu, naonanga huwa mnachanganya Yesu.
Naam.
Yesu wa Korani ni Yesu wa Biblia kweli?
Ndio huyo huyo.
Sawa, swali. Luka 2:12.
Twende vitu.
Swali Luka 2:12. Wacha nisome vile imeandikwa. 2 andiko lake la 12 inasema hivi: na hii ndiyo ishara.
Ya.
Inasema na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, nguo za kitoto, amelala katika hori la ng'ombe.
Endelea.
Hajasema, ananiomba niendelee nawe, kuwa mpole leo.
Nasema endelea.
Amelala katika hori la ng'ombe.
Naam.
Mara alipokuwepo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakamsifu Mungu na kusema.
Mwalimu, Yesu wa Biblia akisaliwa alisaliwa katika hori la ng'ombe. Toa kwa Korani kama ni wawili wa same, toa Korani akiwa kwa hori la ng'ombe.
Hiyo mpe, soma andiko kwanza, nadhani ataelewa. Andiko linasema ni ishara. Sijasema amezaliwa huko.
Yeah.
Kwani Mariamu alikuwa na nyumba mpaka aende kwa hori la ng'ombe?
Yani
Amefukuzwa nyumbani? Ai ai ai. Alafu tena ujue ya pili unamkosea heshima Mwokozi.
haya.
Mwokozi anazaliwa kwa hori la ng'ombe? Hapana wala. Twende vitu nimueleweshe.
Inasema na hii ni ishara kwenu,
Hii ni ishara, si hii ndio kuzaliwa. Hii ni ishara kwenu. Yaani hii ni dalili, alama. Hii ni alama kwenu. Alama gani?
mtamkuta mtoto mchanga
Tena tutamkuta mtoto mchanga. Si kwamba tutamkuta Yesu, inamkuta mtoto mchanga,
amevikwa nguo za kitoto,
nguo za kitoto, kwa sababu ni mtoto.
amelala
Tena amelala, si amezaliwa, amelala.
katika holi la kulia ng'ombe.
Sasa naona hujatofautisha kati ya kuzaliwa na kulala. Mpe, toa andiko akizaliwa wewe.
Mwalimu, hiyo andiko umeba live. Nimesema Yesu wa Biblia alizaliwa katika hori la ng'ombe.
Wacha nimalize.
Ukiendelea andiko ni Yesu wa Biblia.
Sisi tunaamini Yesu.
Mwalimu, kama imekosa sema hakuna, tuende mbele swali lingine.
Unajua si point kwamba mahali amezaliwa si point, aliyemzaa ndio point. Kama aliyezaliwa kweli ni Yesu, aliyemzaa ni point. Yesu wa Qur'ani ama Nabii Isa wa Qur'ani amezaliwa na Mariamu bila ya Bwana, yeye peke yake kwa uwezo wa Mungu. Kweli ama si kweli Yesu amezaliwa hivyo?
Hiyo sikatai.
Sasa vipi itakuwa tunakhtilafiana vipi katika mahali ya kuzaliwa kama itakuwa si watoto?
Si wakuwe the same basi.
Sasa wanakuwaje the same kama si kwa mzazi?
Sawa, hiyo swali imekuwa ngumu.
Hapana.
Toka hapa.
Mzazi ni mzazi amekuwa the same.
Imekosa hapa hapa.
Wewe unataka pia mahali amezaliwa?
Sawa, hiyo ime X.
Imeeleweka?
Twende namba 2.
Haya.
Niko na swali Korani 5:5.
Twende. Tena mimi nafurahi sana nikiona Mkristo anasoma Qur'ani.
5:5
Unajua vizuri kwamba Qur'ani ni uongofu.
huda linnas,
Yaani anasema inawezekana Mariamu amezaliwa na Yesu sawa, na Yesu pia amezaliwa na kimuujiza sawa, lakini kwa sababu tu hajazaliwa kwa hiyo hori, hiyo ni X. Hiyo ni akili ndogo. Twende.
tena kulazwa.
Tena kulazwa si kuzaliwa.
Maana huyu hata mahali amelala leo sio hapo amezaliwa.
Isitoshe bado amezaliwa kimiujiza, lakini bado anawekwa X. Twende.
Yaani wewe ulale Kiambiu, umezaliwa Kiambiu. Inasema hivi, leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri vya chakula, na wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao, na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, ni halali kwenu kuwaoa.
Naam. Naam. Kula ni halali kwao. Naam. Safi. Waliopewa kitabu. Naam. Naam.
Taka ndoa eh?
Mwalimu,
Hakuna, ngoja tuende tusikie.
hilo andiko
Ile andiko safi sana.
sahihi. Kuna grupu mbili, kuna waliopewa kitabu na kuna Waislamu hapo. Sasa hii grupu mbili, Waislamu naambiwa saa hii wewe ukihubiria unaambiwa mko na ruhusa ya kuoa wale waliopewa kitabu na mko na ruhusa ya kula chakula cha wale waliopewa kitabu. Saa hii
Usiruke kitu, usiruke kitu. Kuna kuto wema, kuna wema.
ndio sikatai.
Wema. Unajua si wote wema. Wewe mwenyewe unawajua.
Sikatai. Wale usienda hapo. Sawa.
Wema tu, wema tunaruhusiwa. Wale wema.
Sawa, ukihubiria Waislamu wa leo sasa hiyo waambie ni mmekubaliwa, mko na ruhusa ya kula chakula cha wale waliopewa kitabu. Swali, hao waliopewa kitabu ni kina nani na walipewa na nani na wako sahihi?
Qur'ani sura ya ngapi? Wale waliopewa kitabu ni kina nani? 28:52 ndio mzuri zaidi.
28:52.
Ama 58 ndio 52 ama 53 hapo.
28 Qur'ani aya yake 52.
Naam.
Hebu vumilia hapo hapo. 28 Mutisia. 28:52 Mutisia aje karibu kwa sababu ndio hivyo tena.
Twende wewe, twende baba.
28 aya yake 52. Maana mimi nikimwona Mutisia nasimama kabisa.
51.
28:51 Qur'ani.
Naam.
Inasema bismillah, bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kwa yakini
Kwa yakini
tuliwafulizia maneno
tuliwafuluzia maneno
ya nasaha
ya nasaha, waliambiwa ili wapate kukumbuka.
ili wapate kukumbuka, lakini wapi?
Lakini wapi twende?
Wale tuliowapa kitabu kabla ya hii Qur'ani
Hao sasa ndo tunataka kuwajua leo, wale waliopewa kitabu kabla ya hii Qur'ani
Baadhi yao
Baadhi yao ambao tumeruhusiwa kula chakula yao na kuoa wake zao
wanaiamini hii Qur'ani,
wanaiamini hii Qur'ani kwa sababu wakisoma kitabu yao wanaona inaendana sawa na Qur'ani. Hii ni maneno moja, wanaiamini. Twende.
Na wanaposomewa
Na wanaposomewa hii Qur'ani wanasema sisi tunaiamini hii Qur'ani.
usema tunaiamini, Bila shaka hii ni haki itokayo kwa Mola wetu.
Tulia, wanasema hii Qur'ani ni haki. Qur'ani ilijuaje Yesu hana mama, hana baba? Qur'ani ilijuaje Yesu alizaliwa na Mariamu peke yake? Hii kweli ni haki. Muhammad hajawahi soma shule, hajawahi kuwa Mkristo, alijuaje haya maneno? Wanasema hii ni haki kweli iliyotoka kwa Mola wetu. Shuka vitu.
Na kwa yakini kabla ya haya tulikuwa wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Na kabla ya kuja Qur'ani waambiwe silimuni, wanasema sisi wenyewe tayari tulikuwa tumejisalimisha. Tulikuwa tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani wamejisalimisha, yani wamesilimu.
Safi.
Basi hao watapewa ujira wao mara mbili,
Hao watapata ujira mara mbili kwa kufanyaje?
Kwa kumfuata Nabii Musa
Kujira kwanza, umemfuata ukamwamini Nabii Musa au ukamfuata ukamwamini Yesu mwana wa Mariamu na nini, na wakati huu
au Nabii Isa zamani na sasa kumfuata Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
na kwa kuwa walistahimili
na kustahimili ukavumilia imani ya kuanzia huko mpaka saa hizi, si wale ambao kwamba wamepinga, mpe ndio hao.
Amen.
Mwalimu, sasa unataka kuambia watu hiyo grupu mbili imekubalika hata saa hii?
Si yote mbili, ni moja. Si mambo group imegawanyika mara mbili, kwamba hao walipewa kitabu, ndani yao kuna group mbili. Kuna wale ambao kwamba wanaamini kitabu yao na wanaamini Qur'an, watapata ujira mara ngapi?
Sasa nishakuelewa.
Na wale wengine
Sasa for example, wale waliopewa kitabu na wanaamini Qurani lakini sio Waislamu, si ndio? Mmekubaliwa kuwaoa, si ndio?
ni tayari Waislamu wakiamini Qur'ani wanakuwa Waislamu, kwa sababu wakisema sisi tunaamini Qur'ani, hatuna.
Sawa. Mwalimu, unajua Qurani haijachanganyikiwa ikataja grupu mbili.
Unajua imetaja vizuri kwamba wale walikuwa ni Waislamu hata kabla. Sasa ni kwa mfano tu,
Mbona ikuweka grupu moja basi?
mpe usikie basi group 313 Qur'an. Wacha nikuonyeshe sasa katika hiyo group ya Ahlul Kitab wenyewe ndio wanaambiwa ni mbili.
313.
Wewe saizi ukisema mimi naamini Qur'an, sina hatukulazimishi kwamba ati saizi wewe kwa sababu umeamini Qur'ani usiwahi soma tena kitabu yako. Hapana, amini Qur'ani ujue ndio ukweli. Kitabu yako soma, lakini unaisoma kwa kuangalia kama ile maneno inayosemekana ndani imesadikishwa ndani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio musaddiqan wa muhaiminan alayhi. Twende vitu
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu tutasoma, wao waliopewa kitabu si wote sawa.
wao usiwafanye sawa kabisa, si wote sawa.
Katika hao
Katika hao ahlul kitabi
waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea,
kuna Wakristo ambao wako safi, wako wametengenea, wako salama, wako straight hivi. Twende.
wanasoma haya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku,
Wao wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, sio kwa kujionyesha, uwekee watu masauti wapige kelele. Nyakati za usiku peke yao tu wanasoma. Twende.
na pia wanasujudu,
Na pia wanasujudu. Hii kitendo ambayo hakuna Wakristo saizi wanafanya. Mkristo sasa kisujudu anafukuzwa kanisani, anaambiwa uko na mapepo za kusujudu na kukemea. Au sawa kwa hiyo group, hao group wanasujudu na ni watu waliopewa kitabu, yani
yani wamesilimu,
wamesilimu. Wewe ukiamini tu hii unakuwa Muislamu safi.
wamesilimu.
Mpe mic.
Ala
Hawa watu wakipewa kitabu, kabla wapewe kitabu, walikuwa wamesha silimu ama bado?
Wakifuata ile kitabu yao wanakuwa wameshasilimu. Wakipinga ile kitabu yao, hata wakiamini Qur'an inakuwa hakuna kitu, kwa sababu ile kitabu yao inasadikisha Qur'an. Shida ni wao kupinga kitabu yao, na hiyo ndio kitu wao hutaka kuelewa. Sasa wakifuata kitabu yao, sisi tunaruhusiwa kula chakula chao, kwa sababu kitabu yao inawaambia nguruwe ni haramu. Kitabu yao inawakataza wao kula vitu zilizouawa, vitabu zao inawakataza vitu mbaya. Lakini wasipofuata vitabu wakae, hatukuli. Hapo vipi?
Wacha nijiandae kesho. Nilipita emergency lakini kama
Weka tiki bwana, wewe unaweka X tu kwa nini? Weka tiki moja, sema tiki hii ya sahihi.
gani hiyo? Hakuna hapa haijaeleweka. Juu sasa hata hapo kuchanganya tu umechanganya.
Umeelewa? Ndio maana unasema acha ujipange. Unajipanga kwa nini kama umechanganywa?
Wacha niende nisome ni juu nimepita pita hapa.
Sikuwa najua kama hii mhadhara iko hapo.
Unakuja kufanya mazoezi kwa viwanja vya vita, mpe huyu mwingine tuone kama amepata andiko. Mpe hiyo andiko Yesu kuwa mwana wa Mungu. Hiyo ni imani kubwa, ufai kuwa unatafuta all that time. Itakuwa unakuwa unaamini kitu ambacho haiko kwa Biblia. Aya. Twende vitu, habari yako baba?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Josephat.